Naitwa Ruzubha, Ruzubha the Great. Leo nataka nikuonyeshe ndagu nyingine, ndagu ya maajabu sana. Jamani, mimi nina mikoba 8 ya uganga ambayo yote inahusiana na mafanikio. Leo nakuonyesha ndagu ambayo inaitwa ndagu ya malaika. Watu wengi sana huwa hawaelewi katika mfumo mmoja kwamba wanadamu tumeumbwa katika koo, yani tupo tuna koo zetu. Malaika koo saba, majini koo saba, na mizimu na watu nafsi saba. Sasa tuna uhusiano, kila koo moja ina uhusiano na ukoo mwingine. Huku kuna dawa ambayo wasomi mnaona hapa pameandikwa dawa ya malaika. Dawa ya malaika hii ni dawa ambayo ni ya kuapia. Mtu anaichukua au anakuja kwangu, ninampa hii dawa. Sasa mfano anataka apate mali nyingi sana, lakini mali zenyewe zipitie katika shughuli zake au zije kibahati bahati. Yaani mtu anataka namna hiyo, lakini ameona labda za kuchinjwa. Hii ina gharama kidogo, nishawambia gharama za haya mambo ni kubwa kubwa. Kubwa kubwa kweli kweli, kubwa. Nasikia gharama ni kubwa kwa sababu uandaaji wake wenyewe nao yana mambo mengi. Unajua watu wengi sana huwa hawaelewi. Wanataka mtu aje hapo mtume vifaa vya 600,000, vya 900,000. Ukimwambia tena tiba yenyewe inahitaji 500,000, anaona ni gharama ndogo. Lakini hapa hakuna kitu unachoagizwa. Utakachopewa wewe unachohitaji ukitengeneze, nisikilize kwa makini. Hii dawa ili uitengeneze, utaitengeneza siku ya Jumamosi au siku ya samahani, siku ya Jumatatu au siku ya Ijumaa ndio unatengeneza hii dawa. Unatakiwa kuwa na sufuria. Sufuria, napozungumzia sufuria, sufuria ni hii mpya. Ukishakuwa na sufuria mpya, usiku huo saa 3 usiku, watu mnaelewa funguo za viumbe, mmeelewa nikisema saa 3 inamaanisha nini? Maana mtawala huyo malaika anayeshika siku hiyo huwa anaingia saa 1 asubuhi, anaondoka, atarudi baada ya masaa 7, saa 8 mchana anaondoka, atakuja baada tena ya masaa 7, saa 3 usiku. Sasa unaweka moto chumbani kwako, unaweka moto kwenye mkaa, kwenye sufuria mpya ambayo haijawahi kutumika. Lakini uwe na rugera. Rugera ni hiki hapa kitu ambacho unaonaga waganga wanapakia dawa, ha? Lakini rugera yenyewe iwe rugera ile ya shaba, sio hii ya kopa, ya shaba. Sasa utachukua dawa yako utakayokuwa umepewa na rugera, usiiguse, ni hatari kwa maisha yako. Usiiguse, ni hatari kwa maisha yako. Utachota hii dawa na rugera, utaweka hapa, moshi utatoka. Utakuwa umejiandaa tu, umevaa nguo nyeupe nyeupe nzuri nzuri, chumbani au sebuleni, mlango uwe wazi. Nisikilizeni watu wenye roho nzuri ngumu. Nasikia malaika ni wajoli wetu, mnafikiri utawatumaje usipokuwa na maarifa? Unachota pale dawa unaweka hapa, itatoka harufu nzuri sana. Halafu dawa inapanda namna hii, utaona kanapanda kamoshi hivi juu. Unasema, mimi fulani mtoto wa fulani, nimekuita wewe malaika, ni mtoto wa Mungu. Mimi wana ninataka mali kwenye dunia hii, ninataka utajiri. Angalia maskini nilionao. Utalia kutoka moyoni, sio ulie kutoka mdomoni. Usiwe umelewa. Nisikilize vizuri, usiwe na janaba. Utalia kutoka moyoni. Wewe malaika ni mtoto wa Mungu, haushindwi jambo lolote. Mimi nataka hivi na hivi kwenye dunia hii. Ninataka hivi na hivi. Hakuna kafara ya mbuzi, hakuna kafara ya kuku, hakuna kafara ya nini. Haya mambo ya kuchoma vitu vya kunukia pamoja na dawa, hata Musa kwenye hekalu alikuwa anafanya. Kwa nini Mungu alimwambia akatafute manemane? Unajua manemane yana siri gani? Kwa nini alimwambia akatafute uvumba? Uvumba unajua una siri gani? Na unachomwa ili malaika waje awaeleze hoja zake. Na mahali alipokuwa wanachomea kwenye hekalu, mnaelewa palikuwa na sehemu panaitwa patakatifu pa patakatifu. Yaani kuna patakatifu na patakatifu pa patakatifu. Sasa hapo patakatifu pa patakatifu anaingia kuhani akiwa amefungwa kamba. Leo nawapa lecture watu mnasema mna elimu, elimu mnayo nyinyi. Sisi wenye elimu tuko hapa, usidharau tena. Unaona, anaingia kuhani wa Kiyahudi amefungwa kamba, ili akichelewa kutoka huko wanaitikisa ile kamba. Kama yuko hai na yeye anaitikisa, wanajua bado ana majukumu huko pale patakatifu pa patakatifu ambapo malaika anakuja. Sasa ikiwa wanatikisa halafu ile kamba haitikisi, wanavuta kwa sababu anajua tayari ameshakufa huyo, labda aliingia na janaba au amekosea masharti. Sasa ndio maana nakwambia sharti uwe na haka dawa, usiiguse, ni hatari. Unaichota pale, unaweka hapa, unaeleza we malaika ni mtoto wa Mungu, mimi nahitaji mali kwenye dunia hii. Umekaa chini, unakaa namna gani? Unakaa jinsi utakavyokaa, usikae kwenye kiti, utakaa chini tu.
Halafu unafanya hiyo ibada. Utakapoomba maombi yako, ukimaliza pale, sharti la kwanza unyanyuke utoke nje. Unyanyuke utoke nje. Utakapotoka nje utakuta mazingira ya nje yamebadilika. Usiogope, kwa sababu ulichokiita kina nguvu. Utaona hali imebadilika. Vyovyote vile, sitakwambia itakuwaje, maana inakuja tofauti tofauti, lakini baada ya muda itaondoka hiyo hali. Nisikilize vizuri, dunia ina siri. Ukiujua wa hapa, wenzio wanaujua wa hapa. Wewe unaroga kutumia unatumia nini? Unatumia mizimu. Hapo hapo mizimu wasipokuotesha ufanye kazi wala tukudharau. Wengine wanatumia majini wako juu yako. Kuna wengine wanatumia malaika wako juu yako. Hapo ukiona mtu anatumia malaika, maana yake yupo karibu kukupeleka kwa Mungu. Wewe watu mnielewe vizuri, haya ni maarifa makubwa. Naitwa Ruzubha, Ruzubha the Great, mtu aliyejaa elimu ya theology, maneno ya Mungu yapo hapa kichwani. Wewe mtu fikiria, na diploma ya kwanza ya neno la Mungu, diploma 2, degree ya pili kasoro miezi 3 tu wakanifukuza, wakasema wewe agent wa shetani. Mimi agent, elimu kubwa. Ruzubha, haya hapa maarifa. Anza tu kupiga kelele, lebe lebe, jamani kwa Ruzubha, Ruzubha. Hapa maarifa haya hapa. Unapewa dawa unaenda kutengenezea kwako unapoishi, hata kama ni geto la kupanga. Ila akishakunyanyua huyu malaika, nenda kajenge nyumba yako mwenyewe. Mimi naitwa Ruzubha, acha kupoteza muda, acha kuhangaika na watu wenye porojo porojo nyingi. Wewe mganga, kazi yako kuwachamba waganga wenzio. Adabu huna. Wengine takutumia malaika akukaushe. Kama unabisha fanya su uone show.